Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena sehemu kama hini, siku kama hini, wakati kama huu, kwa shughuli kama hini. Na ni muhimu sehemu kama hii na mkusanyiko kama hunu tumwekeleeni yule ambaye kwamba yeye ndio ametaka tuje sehemu yake kwenye wakati aloutaka yeye, kwa ibada aloichagua yeye. Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil ghaib. Angalia Mwenyezi Mungu ametanguliza kuliko kuswali. Kuswali ni rahisi, na si kila anaoswali. Kuna watu waswali mazoea, kuna watu waswali ni ada, kuna watu waswali ni dasturi. Na hata leo kuna watu lau kawauliza wewe, poleni, ni lugha lakini yatumika. Lugha ya Kiswahili saa nyingine huwa ni nzito, lakini huna budi ukitaka kunena Kiswahili. Je, wewe kwa nini wewe ufanye ushoga? Atakwambia haufai. Badala ya kunena Mwenyezi Mungu hakuumba mwanamume kuwa shoga. Hakuna katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu kuumba mwanamume astarehe na mwanamume, hakuna. Waarabu wana msemo, wanasema, ni wazungu waliutoa hunu msemo, wanasema God created Adam and Eve, ndio aitwa Eva, Eve, Hawa, not Adam and Steve. God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa Adam wa Hawa wa laysa Adam wa Yusuf. Mungu hakumuumba Adam akamwetea mwanamume, alimwetea Adam. Aliona kwamba Adam anayestahiki mwenzake ni Hawa, mwanamke. Lakini kuna ule kiumbe kiovu Ibilisi akaona haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ukitaka kuwajua wale ambao kwamba Qur'ani yawaongoza ni wale ambao kwamba kitu cha kwanza yu'minuna bil ghaib, waamini ghaib, kwamba ghaib ni kitu kila ambacho kwamba kimekuwa kimefichamana na mato yako, hukioni hivi, lakini waamini. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema, maadamu Mwenyezi Mungu asha ahidi, maadamu Mwenyezi Mungu ashakamia, ni lazima yale makamio yatamfikia. Leo kuna Waislamu wana wasiwasi, mbona Maisraeli hufanya watakayo? Mbona hawa ma LGBTQ wamekuwa hujifanyia watakalo? Hatusikii kwamba kuna nyumba LGBTQ sijui imewaka moto, sijui kuna chama viongozi wa hawa wamepata maradhi. Unge wasiwasi, haya yasemayo ni kweli? Ni kweli? Kama mimi ni kweli, mimi ni Izudini ni kweli, na hini ni kweli. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda asema, lau kushifa alghita'u, lau nikaofunguliwa zile mbingu nikaoneshwa wale mashoga, angalia wale varubu, wale mabasha, wale masago, mazdadtu yaqinan, Baada Mungu ashasema, mimi hainipi sasa kuwa nimeona, kumbe kweli, mi kitambo ni kweli, sio kumbe. Kwa hiyo kwanza tuelewe sisi kama Waislamu tuna katiba. Kwa hiyo chochote ambacho kitamgaidi mtu kiwe ni kinyume cha Uislamu, hatufai sisi kusema twaheshimu, lakini hakuna kuheshimu. Wajua kuheshimu ni kitu muhimu kuliko kuogopa. Wengi hapa huogopa polisi, lakini hatuheshimu polisi. Wengi tuogopa polisi, manake baadhi ya polisi hawafanyi ukweli. Kile kule kuwa yeye polisi huona aweza kufanya atakalo, ogopa. Pengine wewe una dokumenti zote, lakini polisi aweza kukufanyia kinyume na akaweza kutumia lile jina la upolisi, lakini hakuna anayeheshimu polisi. Kuheshimu ni kwamba wewe wapenda kile kitu, na ndio ukaona maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in walisifiwa kwamba walikuwa hawamuogopi Mtume, walikuwa wanamuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayekuheshimu ni yule. Nitakupa mfano mfupi ukitaka kuelewa na tofauti ya kuheshimiwa na kuogopewa, haswa wewe kama mzazi. Ni wakati ukiwa hupo nyumbani kufanyiwa kila usolitaka, ni alama ulikuwa huheshimiwi, waogopewa. Lakini ukiheshimiwa, kuwekwa kwako na kuondoka kwako ni sawa sawa. Na hii ndiyo iliyotokea wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa Amir al-Mu'minina, khalifa wa pili, ilipokuwa ametoa marufuku haifai mtu kutia maji kwenye maziwa. Mama mmoja akamwambia binti yake, weka bwana, baada ya maziwa kuuza lita 3 tutauza lita 4. Akamwambia, hukusikia tangazo la Amiri al-Mu'minina? Akamwambia, yuwapi wa Umar, atajuaje? Akamwambia, wa Rabbu Umar. Kweli Umar hatuoni na Mola wa Umar. Angalia heshima, angalia heshima. Lakini ikiokosekana heshima, akitoweko yule ambaye kwamba wamuheshimu, khalas, utafanya utakalo. Sasa tunapozungumza twaheshimu Supreme, hatuheshimu hata kidogo kama Waislamu, kwa sababu wametuendea kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutawaheshimu? Lazima tuwe wazi. Wala yakhafuna fillahi laumata laimin. Wao hawakutunga hisia za wengi, wamekwenda kutunga hisia za watu wachache, ati wana homoni zao. Basi kuna na watu wana homoni za kuua, wasajiliwe. Hakuna watu wapenda kuua, hakuna watu wapenda kuwa magaidi, wasajiliwe. Magaidi wasajiliwe, wabakaji wasajiliwe, wezi wasajiliwe, au sio? Si kuna watu kazi yao wapenda kuiba tu, wao wasajiliwe. Kuna watu kazi yao ni uhalifu. Kama tutamfuata kila mmoja hormones zake zampeleka vipi? Mimi hormones zangu zanipeleka kutukana tukana watu tu, tuzunge chama tukaenda tukasajili, Supreme Court nayo ipitishe, wapewe chama cha kutukana watu, chama cha kuvundia watu heshima, chama cha kusengenya watu, chama cha kuibia watu, chama cha kunyonga watu, chama cha kubaka watu. Kuna watu wapenda kubaka, basi na kusajiliwe zama za uhalifu tu. Ya akhi, kuna mambo mengine, use your mind. Nyinyi mmechaguliwa kama kuonekana kwamba ndio wenye akili zaidi katika majaji wote, mwashindwa na jambo kama hili? Na kumbe hata kwenye katiba iko article 45 sijui chapter 2 sijui, imeelezea wazi kwamba mtu mzima yoyote aruhusiwa kuoa kwa maridhiano katika jinsia tofauti. Ni maana hajaruhusiwa. Kuna mantuki na mafuhumi. Wakati unaposema mtu mzima yoyote anaruhusiwa kuoa Maana yake ambaye hajafika kuwa mtu mzima haruhusiwi. Haina haja tena ati ielezwe. Wakati katiba wewe umeiandika kwamba yoyote anayefika miaka 18 kisharia anaruhusiwa kuoa. Ishakuwa katiba ishakwambia yoyote hajafika miaka 18 haruhusiwi. Sasa ikiwa katiba imeandika yoyote mwanamume au mwanamke mtu mzima wanaruhusiwa kuoa kwa jinsi nyingine, wewe uje upitishe, kweli wewe wafaa kuwa ni msimamiaji katiba? Kitu kiko openly wazi. Mfano wadhih wudhuha shamsi fi rabi'ati nahari, iko wazi kama kuwa wazi jua wakati wa mchana kati. Hata ambaye kwamba yuko class 5 ukimwambia hebu nielezee hii ibara ataifahamu. Walikuwa wapi? Wametukosea sana, wametu let down sana. Tumekuwa Kenya twatukanika kwa ajili ya watu maalumu, shirdhimatun qalilun, watu wachache ambao kwamba wao ndo waonekana ni nibras, ndio mwenge wa Kenya. Supreme Court ndo mwisho wa mawazo. Leo Kenya nzima yatukanwa vibaya kwa ajili ya watu fulani, hawamalizi vidole vya mkono, watu 6 au 7, ni 6, mmoja alikuwa hayuko. Lakini nitaka niwaeleze kitu kimoja. Ukimwona mtu asema mpira ni halali, yawezekana kusema mpira ni halali na yeye hapendi mpira? Mtu akisema sinema ni halali, na maana na yeye ufanya nini? Uangalia, si ndio? Mtu akisema sijui kuogelea baharini ni halali, yafaa, maana yake na yeye ufanya nini? Mtu akisema sijui kula pilau ni halali, maana yake na yeye ufanya nini? Basi jueni. Na mtu akisema watu fulani wapewe cheti, jawabu munalo wenyewe. Haiwezekani. Hata kama ilikuwa tuseme ni kitu chafaa, unasema la, hichi hakifai, ingawa katiba ya ruhusa, lakini mimi nasema mimi hichi kitu hakifai. Kwani wewe huna katiba ya Mungu wewe? Na hapa twapenda serikali iangalie wakati inapochagua watu, mwanzo iangalie yaamini vipi kuhusu maadili ya Mungu. Manake leo tumekuwa twatishiwa sasa, hawa watu watakao kuchaguliwa wachaguliwe, tuchagueni watu ambao kwamba mwanzo Mungu amemweka mbele kikweli, sio kwa kusema tu. Na masikitiko mpaka sasa baadhi ya wabunge bado hawajajitolea, sijui wasubiri nini, lakini yatakiwa ile msimamo. Kiongozi yoyote asipojitolea muhanga wazi wazi kulipinga imamu kwa ile nyanja alokuwa nayo, mbunge twataka apinge bungeni, sio simame urekodi chumbani. Asikubaliwe kwenye jamii, kwa sababu ashatuonesha msimamo wake ni upande ule mwingine. Angalia makanisa yamesema wabunge wowote, mawaziri wowote, maseneta wowote wasopinga wasije tena kanisani kwetu. Yaani kusawa. Wewe kwa nini wampinga Mungu kisha uja kanisani ukafanya nini? Faida yake nini? Na wewe kwa nini usipinge la Mungu kisha uwaje misikitini? Na saa nyingine sisi wakazungumza misikitini, tuwatie huko huko majukani kwao na tusiende tena kuwasikiliza. Manake wao wameshatuonesha wako upande huo. Kila kiongozi wa Kiislamu twahitaji kusikia sauti yake kuhusu jambo kama hili. Kuna baadhi ya viongozi ngojea tu wao wakati wa hija waseme sisi ndo wasimamizi wa hija, mambo ya hija haya hayawahusu. Yaani nyinyi mmeitukulia hija ni jambo khalas, ndio Uislamu wote. Leo vijana waharibiwe haribiwe, hamtoe sauti yenu. Tutaka wakubwa wa SUPKEM tuwasikie, sio watutumie mapicha tu, leo wako Moroko, leo sijui wako mahala fulani, leo sijui wako mahala fulani.
Senti henda tenge, lakini mambo kama haya wamenyamaa. Sijui waheshimu serikali, sijui waheshimu. Muheshimuni Mungu. Mwenyezi Mungu ndio haki ya kuogopewa. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna anastahiki awe atakayekuwa. Kwa hiyo kama nyinyi mwajiita ni vyama vya Kiislamu, leo kuna mashirika ya vyama vya Kiislamu vya kutetea haki, vimejiita ni haki ya Kiislamu, mbona hatujawasikia hapa? Mna Uislamu gani ikiwa mpaka jambo kama hili, jambo baya, jambo ovu, jambo hawalikubali hata wanyama, hamujalizungumzia? Sayyidina Ali bin Abi Talib wakati wa khilafa yake alisema, lau sikuchunga Qur'ani basi mimi ningeona hakuna adhabu ya afanyao kitendo cha kaumu Luti ila kuchomwa moto. Manake hafai hata kuwa na kaburi. Akaulizwa kwa nini, anasema huyu hafai hata kuwa na kaburi ardhini, chomelewe mbali, khalas, jivu litambazwe tambazwe. Haifai hata kuwa na kaburi la kusema hili kaburi la shoga, hili kaburi la sago. Hata makaburi hawafai. Lakini tuna Qur'ani, haijasema tuwachome ndio tukawa hatuwachomi. Angalia sahaba alisema, wallahi lau haikuelezwa ndani ya Qur'ani masala ya kaumu Luti, singeamini kama kwa kweli kuna mwanamume aweza kumpanda mwanamume mwenzake, lau haikuelezwa kwenye Qur'ani. Yani akili yake haimpi kukubali. We leo watengeza wataka na chama, na we leo waambia watu sajilini chama chao, wana haki kupewa chama cha kusajili. We tukuita ni mtu aina gani wewe? Na tuelewe, kuna mchunguzi mmoja wa Holland 2001 alifanya research akasema hakuna shoga yoyote ila utapata alianza kufanya tendo hili kabla miaka 10. Na utawapata malesbian, mashoga mara nyingi walikuwa hawajijui wao walikuwa vipi, wakishtukia tu huona mtu uko kwenye ushoga, mtu uko kwenye ulesbian. Kwa maana alianzishwa hili jambo kuanzia, na akasema katika research zetu tulizozifanya ni kwamba hakuna ambaye anafanywa ushoga ila na mtu ambaye kwamba amemzidi lazima zaidi ya miaka 10. Huyu ni Mholland, na tuelewe Holland ndo nchi ya kwanza katika ulimwengu iliyopitisha kwamba ni halali. Nchi ya kwanza kupitisha ni Holland. Denmark mwanzo walipinga, wakapinga, kisha wanawao sasa Europe takriban ila ni upande wa Russia, wale wa Russia, lakini hawa kama Jerumani usiulize hili ndo nchi lizizielo. Subhanallah. Na leo imethibiti maskuli. Mimi nakuelezea hii ni story ya skuli nimepewa na mwalimu wa skuli. Maskuli watoto wamekuwa wakati wa breki henda zoni wakafanyana ushoga. Na sikwambii skuli za boarding, nakwambia skuli za day. Jamanini, tuwafuatilie watoto wetu, kumekuwa hatari. Bal kuna baadhi ya skuli na walimu wayajua haya, lakini wao ni katika walimu ambao kwamba watamani itolewe nafasi yasomeshwe, hawayawezi, lakini hawayafuatilii haya, na dalili kwa hawayafuatilii step by step ya watoto. Lakini sisi naomba leo tumwekeleeni Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kila yule ambaye atakakuwa ni sababu ya hili janga liwe lafaa kwenye nchi yetu, mfanyie moja katika mawili, muongoze au muangamize. Semeni amini. Ya Rabbi, twakuwekelea Yule ambaye kwamba atakakuwa ndio ni sababu ya hili janga liwe ni halali kwenye nchi yetu, mfanyie moja katika mawili, ima muongoze arudi nyuma au muangamize. Yaani ni hatari. Nyi mwajua hivi sasa ulimwenguni wanaume ambao kwamba wameitolea rasmi kufanya janga la ushoga ni milioni 240 hivi sasa. Hawa ni rasmi, wateni wale wa kufanya siri siri, hawajapata leseni, ambao yeo Supreme Court kwetu yataka wanaume wapunge mikono, manake ndio walitakalo. Na ikiwa wana nia mbaya mwanzo Mungu awafanye wao wanawake wawe masago na wanaume wawe mashoga, ndio watakuona raha yao. Pengine hawajali, pengine wamo. Wewe huwezi kukubali kitu ikiwa wewe ukubali kile kitu, wala hatuwapizii watoto wao. Lakini sasa wao ndio wataka kutuonesha kwamba watutakia watoto wetu mabaya. Mkipitisha nyinyi watu wakisajiliwa, ndio umemaanisha nini sasa Kenya iwe vipi? Yo wamekuwa uvaa nguo za kike, hakuyapitishwa, hakukipitishwa hapo. Waangalieni wajitangazavyo hapa Kenya, na haijapitishwa, haijakuwa halali. Mwenyezi Mungu amuongoze Museveni, Mwenyezi Mungu amhifadhi Museveni. Angalia msimamo, angalia msimamo, awe na yoyote, lakini jambo kama hili ameonesha msimamo. Juzi Kuwait nao wametaka kuwahukumu kwa kuwaua watu watatu, wameanza kutaka kuleta mambo kama hayo, wakawasafirisha baada ya nchi yao kupiga kelele, safirisha sema, ikabidi wakae sasa, yoyote atakayekuonekana iwazungumzia mambo ya homosexuality hukumu yake ni kunyongwa moja kwa moja. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu aliowapa, hakuwapa kensa, hakuwapa kipindupindu, faja'alna 'aliyaha, hata ile ardhi ikabadilishwa. Hailo kanyagwa na hawa watu haifai kamwe, haifai hii ardhi itakaiziwe sio. Ja'alna 'aliyaha safilaha, upside down, kageuziliwa mbali. Subhanallah. Yo nyinyi Supreme Court mtaka sisi hata mtetemeko wa ardhi hatuwezi. Sisi licha mtetemeko wa ardhi, mvua ya siku mbili tu hatuiwezi. Hebu mtakutafutia balaa, mtakutafutia majanga, mtakutafutia vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa ingine huweta mtihani, na ndani yake ule mtihani tupate funzo. Angalia kwanza, atuonesha umuhimu wa ndoa. Hata hawa mashoga lengo lao kubwa walitakalo si kuhalalishwa ushoga, ni kuhalalishwa ndoa ya mashoga, si ndio? Hawa masago si kuwa wataka serikali ihalalishe usago wao, kwao khalasi usago ni halali, lakini wataka na wao sasa wahalalishiwe ndoa ya masago. Poleni bwana, mimi sitozungumza kizungu, najua. Na sasa tutapata challenge, kila atakayekuzungumzia hili utaozeshwa mume usomuiwa. Lakini wewe muogope Mungu, wanadamu usiogope, waate waseme watakalo. Hakuna shoga, hakuna sago ambaye kwamba atarajiwa kuhalalishia ushoga na usago, kuhalalishiwa ndoa. Walikimbilialo ni lipi? Ndoa. Angalia umuhimu wa ndoa, kwamba hata wao wakubali hakuna kitu muhimu kama ndoa. Ama kufanya tayari wao washafanya, sasa wataka kuoana tu. Leo mimi hujawahi kumsikia mtoto wako cha miaka 3 baba mimi nitaka kuoa, ajijua kwamba yeye bado na masala ya nini, lakini anapobalighi sasa hakuna kwenye akili yake nitaoa lini, nitaoa lini, nitaoa lini, nitaoa lini, na ule msichana nitaolewa lini, nitaolewa lini. Twajua kwamba hakuna kitu tukingojeacho kama ndoa. Sasa na wao hamu yao waone, hata anayezungumza wote usema ndoa za jinsia moja. Waoneni ushoga wa jinsia, ndoa.
Kwa sababu wajua hakuna kitu muhimu kama ndoa. Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea hili ili mimi na wewe tusoyakubali yale, lakini tujue kwamba hakuna kama kitu muhimu ni ndoa. Sasa wao ndo wakapigania sasa, jamani, na sisi tuhalalisheni, na sisi tunataka ndoa, tunataka na sisi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndoa sisi, hii ndoa sisi hatujui ndoa ila ni ndoa ya mwanamume kumuoa nani? Mwanamke. Ni aqdun yufidu hal al-ushrata au ishrata baina ar-rajuli wal mar'ati bima yahiqqu ma yaqtadahu at-tab'u. Umeona? Kila kinachokubali tabia, at-tab'u al-insani, tabia ya mwanadamu. Tabia ya mwanadamu haikubali la mwanamume aolewe amuoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanamume. Wa taawunuhuma mada al-hayati wa yuhaddidu ma likilayhima min huquqin wa ma alayhi min wajibati. Khalas, ili tupate kupa taarifa wewe ya kulazimu nini. Sasa wewe subhanallah, haya wewe muoanao wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, tutasema haki ya mume kwa mke, haki ya mke kwa mume. Subhanallah. Kumpambia, kumzalia, hanani atazaa katika nyinyi wawili? Kuna haki ya kuzaa, kuna haki ya kulea watoto. Subhanallah. Hakuna hata dini moja imeshatunga haki za mume na mume, haki za mke na mke. Subhanallah. Haki yao sasa ni ipi? Haki yao kwenda motoni wasipotubia. Nataka iwekewe, ilikuwa Supreme Court angalau iseme he, na yoyote atakayekutaka kusajili chama kama hichi tiwe ndani. Lakini twatarajia bunge, ikiwa wabunge ni wabunge wenye akili, ni wabunge wana ubinadamu, ni wabunge wana mila na desturi, watunge sharia. Yoyote atakayekudhihirisha afaa kupelekwa kutiwa ndani. Yoyote atakayekuexpose akajitangaza kwenye ma TikTok kwa ulesbian au ugay atiwe ndani. Wallahi Museveni, wewe ukiingia kwenye mitandao utaona watu wengi wasema twatamani tukaishi Uganda kwa hili janga tu, ili wajua wewe sasa una uhakika ya kuhifadhi watoto wako waliokoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuendelee, asitupe mitihani. Lakini sasa uoga watoto na watoto miskini hawako hata madrasa. Na hii ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kwa usiopeke watoto madrasa watafanywa ushoga. Sasa wafanywa huko skuli, mbona mwawapeleka hivyo hivyo? Muliata kupeleka watoto wenu madrasa kwa kisingizio watafanywa ushoga. Kwani kila aliyosoma madrasa amekuwa shoga? Tunene ni kweli? Leo wafanywa ushoga maskulini, mbona mwawapeleka? Hakuna ukasikia watu wakayagomea. Haya, Mungu ameligeuza janga, yani Tanga limegeuka liko huko maskulini. Watakataa watu kwamba maskulini hakuna ushoga, hakuna janga hili, hakuna tatizo hili. Mungu ameligeuza. Ya musallim sallim, hatari imekuwa, kumekuwa pabaya, kumekuwa paovu. Ni muhimu kuwe na mitingi kila siku, watu kuwafuatilia walimu, kujua watoto wao wanalindwa kivipi, watoto wao wanaprotektiwa kivipi. Wa ila baada ya siku tatu utakuwa wewe kumwambia mwanangu utaoa lini? Ah, baba mimi bado kabisa kufikiria kuoa. Ah, tena bado kabisa. Na mtoto wa kike, ah, baba mimi usinitilie mambo ya kuolewa, mwenyewe nataka nisome, mfanye kazi mpaka nijijenge. Kumbe hujijenga kwingine. Ndio hatari iliyoko. Kwa hiyo tunataka viongozi wa bunge, sasa ni wabunge ndio weza kutuokoa na hili janga, watoe sharia iliyokuwa kali. Maanake bunge aweza kutunga sharia, wasijitungie wao tu kujipandishia Mshahara. Sasa ndio tutawajua wabunge kweli ni wabunge wa kisawa sawa. Kila ule aliyokuwa kimya bungeni sasa ni haki yake azungumze katika hili haya masala. Masala ya chakula kupanda bei na kushuka nsahali, lakini kupanda yani kuharibika maadili hatari. Kuharibika maadili jamani ni hatari. He, maadili yani jambo liwe litahalalishwa, la ilaha illallah. Mungu asitufikishe hapo. Mungu asitufikishe hapo. He, watu mimi nashangaa kuona watu kila homo, jamani, si kila hormones zinataka. Kuna watu hormones zao ni kuvuta bangi tu na wahalilishiwe na wao kuweka maji Jamaika. Mbona hawahalalishiwi? Hamdhuru mtu, mtu kazi yake basi akete apige hiyo bangi yake basi, mbona hawahalalishiwi? Lakini kwa nini ushoga? Kwa nini ulesbian? Kuna hatari. Twaiomba kama hii Supreme Court sijui irudi nyuma, wao wenyewe watangue. Khalas, tumalize masala. Si maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ndo la yubaddalu alqawlu ladayya, kwa sababu wa ma ana bidhallamin lilabid. Wao waseme bwana, tulipitisha ilikuwa ni makosa kweli, hili jambo halifai, na watu tumeona haraka, tumeziona misimamo, tumeiona mshtuko tumeusikia, kila mtu walaumu wao, hawarudi nyuma, na wao wamekeze pale pale, wataka kuonesha kwamba hili tulotoa ni sawa. Hey, kuna na ndimi tu yake, kuna na kuwapizana, na hakuna makosa ukimwapiza mtu, kwa sababu sikukufanyia baya, mimi nimemuinua mikono. Ya Rabbi, hawa ikiwa hawataki kheri kwa umma, ya Rabbi tuondoshee basi. Tumemwelekea Mungu. Kama nyinyi mwaona hakuna weza kuwahukumu, alaysa Allahu biahkamil, ya Rabbi, hakuna mwenye hukumu ambayo kwamba yastahiki kuitwa ni hukumu kama hukumu yako wewe. Hizi hukumu zingine zozote, afa bihukmi aljahiliyati tabghun waman ahsanu min Allahi hukma, hakuna. Tunataka utuoneshe hukumu yako ya Rabbi. Hawa watutakiao mabaya, watutakiao majanga, ya Rabbi tukushtakia wewe kwa siku tukufu kama hii na sehemu takatifu kama hii, ya Rabbi tuoneshe hukumu yako kwa watu kama hawa. Itikieni amin. Kama waoga semeni amin. Ya akhi, ya choma, yaumiza. Mungejua madhara leo ulikuwa nieleze haya madhara kinaga ubaga, lakini nashindwa hata ile ibara maneno kunijia kwenye ulimi kwa uchungu ninaosikia. Mimi mgonjwa, mmeniona mimi siji msikitini, mimi niko hapa Mombasa, sijaenda mahali, mgonjwa, lakini leo ni siku yangu na janga ni hili liloingia, sema wacha nikafe msikitini. Ya akhi, kila umekuwa mtandao twatukanwa Kenya kweli, unajua maana kutukanwa? Twatukanwa Kenya kweli kweli. Wewe ukizungumza na wenzako, uko kwenye grupu na wenzako Tanzania, ukwambia hamna neno nyinyi, Supreme Court ishawapitishia. Sasa tutasubiri na nyinyi maimamu kusikia la haula wala quwwata illa billah. Sasa Supreme Court kwani wao na maimamu sawa sawa? Angalia watu watufanya voice design. Haya yote wametukusudia nani? Ni hawa watu wa Supreme Court. Mekuwa maimamu hutukanwa, mapadri hutukanwa, kwa sababu ya nani? Ya wao tu. Wao ni nani? Wasipoheshimu mambo ya Mungu hawafai kuheshimiwa. Na kama kuna maandamano haitakiwi tu kuambiwa tuko twataka hukumu ya Supreme pia ibatilishwe. Na kubatilishwa ndio rahisi, ni bunge litunge sharia kwamba yoyote atakao kusajili hichi chama ndani, bas khalas. Yoyote atakao kujidisplay, mwanamume amejidisplay ni mwanamke, mwanamke amejidisplay mwanamume ndani. We kubali na hakuna, ni urongo, ni kuambizana tu ati huyu ni mwanamume lakini ana hormone za kike. Haiwezekani. Mume ameumbwa ni mume. Mungu hakosei.
Waweza wewe kwa pengine simu hii ukaambiwa imetiwa processor ya simu fulani, lakini hakuna mume alo. Wewe ushawahi kuona mume mara moja amebeba mimba by mistake? Hakuna. Sasa kama ana homoni za kike, si abebe mimba? Hambebesheni mimba. Hata leo katika teknolojia kuna kitu katika Kiarabu chaitwa arrahmul mustaar. Yaweza kuwa mume aweza kuzaa, mke aweza kuzaa, lakini huu mke uzao wake wa mwaga. Kila ukitukua mimba ya mwaga, kila ukibeba mimba ya mwaga, yani hautulizi mimba. Si Waswahili unena kizazi chake chepesi. Maana kuna wanawake mashallah hubeba mimba na akabeba na matofali, akabeba na masimiti, akafanya kibarua ngangari na mimba anayo na mpaka akaizaa. Kuna wanawake huambiwa akishakubeba mimba tu atakiwa apate nini? Bed rest. Ye kazi yake ni kwenda choni na kurudi, basi hafai kufanya lolote. Huyo ameambiwa na daktari bed rest. Sasa wazungu wakaeka kitu chaitwa arrahimul mustaar, sijui kizungu chaitwaje. Yani mimi na mke wangu tutatukua yale maji yetu, maji yangu ya kiume na maji yake ya kike, yatafanywa fertilizing, alafu yatawekwa kwenye uzao wa mwanamke mwingine atuhifadhie. Mtoto ni wetu, mimi na huyu, yeye ni cold store, huwekwa tu ile mimba, haifai hiyo. Sasa suala, ikiwa mwanamume ana hormones za kike, watukue wamwekee mwanamume, sema hili limekaa kijikejike, tutalieka yeye hunu uzao. Hana. Sijui mmenifahamu hunu mfano? Yani leo yawezekana mimi mtoto huyu mtoto kimaadili ni sawa sawa, ni wangu na wa mke wangu, lakini atabebeshwa mwanamke mwingine, haifai kisharia, kwa sababu ni hukumu ya kumtia manii. Watapelekwa manii yangu, haifai kisharia. Lakini wazungu hufanya hili, wakamkodisha mtu akatubebea mimba, akizaa akatupa mwenyewe mtoto, na mtoto atatoka kila kitu DNA yangu na ya mke wangu, kwa sababu maji yalikuwa ni yangu na ya mke wangu. Lakini huyu ni mwanamke ndo akaweza kubebeshwa. Leo wayatukue mishoga 100, wayajaribu moya baada moya, itaweza? Haiwezekani. Ni kudanganyana kuambiana huyu ana hormones. Leo mwanamke aweza kunyonyesha. Kuna mwanamume aweza kunyonyesha mtoto? Nena, hey shoga, ulia wewe, lali mnyonyeshe naye. Haiwezekani. Ni kudanganyana kuambiwa huyu ana hormones za kike, huyu sijui ana, haiwezi, ni kitu unbelievable. Yani haya tuje twende tena, huyu mwanamume mwenye hormones za kike, mai yake yakitoka twaita yani manii, sperms zikitoka za kike za kiume. Hela kama kweli waambiwe, lakini hili la hormones za kike, yatukuliwe yale manii yake atiwe mwanamke mwingine, atamzalisha mzalisha? Tazalisha. Haya tutukue mwanamke mwenye hormones za kiume, tumwambie tupe sperms zako tuzitie kwa tia wanawake 100, hawazalishi. Haiwezi kuzalisha kwa sababu yeye ameumbwa ni nani? Ni urongo, ni ushetani. Na hatari kubwa miskini hawa watu. Juzi mimi nimeona klipu moja Muamerika akizungumza, yeye hawa kuna transgender, sio? Amejibadilisha, yani yeye ni mwanamume akaenda akatoa tupu ya kike ya kiume akaweka tupu ya kike. Yeye ni mwanamume lakini akaenda akatoa tupu ya kiume akaweka tupu ya kike. Asema niko na miaka 10 nafsi yangu hunila mimi mwenyewe. Yani yeye mwenyewe sasa hujilaumu kila, asema sijawahi kuona raha kuanzia nifanye kitendo hichi. Na akasema, na ni msomi tena, asema musisikie, hakuna homosexual yoyote, gay yoyote, lesbian yoyote au bisexual ambaye akikaa hajilaumu, haiwezekani. Akasema naangalia, nitakupa dalili, hawa watu huwa hawana raha wakiweko mahala, wakiwa wako watu ambao ni kinyume na yeye, haoni raha.
Na ukimwangalia yeye kusema ule uniangalia saizi unizungumza mimi, kwa nini mimi ni kadhaa kadhaa kadhaa, hana raha. Sasa wewe si umejichagulia mwenyewe, si uishi kwa raha? Haoni raha. Hivi ukimwangalia, mbona una babli uniangalia nimefanya nini? Hana raha. Yuaishi na mateso na dharubu. Kwa nini wasiishi namna hiyo? Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan, hapa duniani. Hii duniani Mungu hasemi urongo bwana. Hawawezi, lakini Waswahili kwambia yalopita tugange yajayo. Cha muhimu masala vipi tutawaokoa wale, haya masala la vipi tutakikinga kizazi chetu. Muhimu sasa ni kukikinga, manake hivi sasa zita ziliyoko si kwamba wao si kwa wataka waruhusiwe hawa waliokuwa mashoga. Sasa mashoga wameshajiruhusu wao, wataka waruhusiwe nani? Lakini ni kwamba twataka kucreate mashoga, twataka kucreate masago wengine, twataka kukipanua hichi chama. Hapo ndo wao wataka hilo, na sisi tupigane vita hapo. Hakuna, no way. Na viongozi wasimame imara, na ikiwa kuna sehemu zimeanza kama hizo, twaomba serikali kabla hawajatu, manake watukosea vizazi vyetu, hatutakubali. Ikiwa hawatotukua wao sharia, wataanza kuleta vurugu kwa watu, kwa sababu leo mtu hatokubali. Wewe mtu ukuingilia hukujepea, utatoka ende polisi, utapambana naye. Uendapo mpaka polisi, ukija amekuachia kitu tena, sema nimeambiwa nisichukue sharia mkononi mwangu, ngoja niende polisi nikashtaki. Wewe mwizi, mimi nenda polisi. Tunakwambia wewe una maana. Sasa watu wewe muona huyo ataka kuharibia mwanao, sema mimi ngoja niende polisi, ukirudi utamkuta mwana ndiye tena. Jamani, nimezungumza na nyinyi. Yaani wewe muona mtu atakuharibia mwanao huyu, sema mimi nenda polisi kushtaki. Hakuna kusendi polisi kukushtaki. Naanza na wewe hapa. Mwate wewe kisha wewe ndio kanishtaki mimi. Kwa hiyo kukataza uhalifu ni wakataze hawa hivi vyama vitakao kusimama kwa ajili ya kufanya nini? Kupoteza jamii. Yaani tumechoka jamanini. Tumechoka. Wanawake wamekuwa hujiuza usiku, wasema ni njaa. Sasa pia imekuwa sasa twendeni waume, kutapigwa foleni wanaume, mtaiona mimi janaume imevaa maskati sasa hapa. Tusiposimama imara. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuondolee janga kama hili. Allahumma ruddana ilayka maradan jamila. Na kila yule ambaye kwamba ataka kutuletea balaa na janga kama hili, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. E Mola, wewe ndio wajua wafanye nini. Wale kaumu Luti hakuna lokufundia wafanye hivi wala fanye. Hata Nabii Allah Luti hakuinua mikono, lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwenye janga hili Mwenyezi Mungu angalia Nabii Allah Musa, Nabii Allah Nuh alimwambia ya Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran. Na sisi tumwambia ya Rabbi, ukiwawata hawa kutazidi kuzaliwa mashoga, kutazidi kuzaliwa masago. Kwa hiyo ya Rabbi twakuomba la tadhar ala al-ardi, usiwawate, tuoneshe ya Rabbi hasira zako kwa watu kama hawa, ima waongoze au waangamize, na utuhifadhie vizazi wetu na walioko kwenye majanga kama hii. Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warudi nyuma, watoke katika matatizo kama haya, waone ubaya kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Juma nisfu Shabani lini? Ha? Jumanne usiku. Ilikuwa leo tuzungumzie usiku muhimu wa nisfu Shaban, lakini Jumanne usiku insha Allah taala tutakuwa na maelezo ya kuhusiana na usiku mtukufu wa nisfu Shaban hapa msikiti Shibu.